Mpango ya Big Four. Ndio hiyo bei ya unga imefika 230. Ndio ile bei ya mbolea imefika 7000. Na unajua tangu Kenya iumbwe bei ya unga haijawahi kupita 150. Mara hii watu ya ndio wamesukuma mpaka imefika 230. Ni kweli ama si kweli? Alafu amekoroga hiyo serikali yetu, amehangaisha mpaka hata leo Uhuru hajui nani alimpigia simu ni kura, nani hajampigia kura. Bei ya unga imeharibika, bei ya kila kitu imeharibika, ile mpango ya Big Four imezama. Nilikuwa nataka nimwambie wewe unakuja kuharibu serikali yetu kwa sababu gani? Wakati alikuwa amesikia ati niko na maswali, akaingia kwa msituni akatoroka. Nilikuwa nimempangia nikuje nimuulize, wewe mtu ya kitendawili, pesa ya KEMSA, wewe na marafiki yako na washirika wako na watu wa familia yako ndio mlikula pesa bilioni 17 ya KEMSA. Alafu mkatuambia 21 days wale watu watapelekwa kotini. Leo ni miaka 3 hakuna mtu amepelekwa kotini na pesa bilioni 700 imepotea. Alafu huyu mtu anatuambia atakuja kupigana na ufisadi. Wewe utapigana na ufisadi namna gani? Wewe mwenyewe ni mwizi ya kuiba pesa ya wananchi. How are you going to fight corruption? Si ni ukora? Wakati alisikia mimi niko na maswali ya KEMSA, akaingia kwa nyasi akatoroka, akakimbia. Nyinyi mnanielewa watu wa Kalamba? Tunaelewana? Tunaelewana? So mimi nataka niwaambie the alternative, hawana mpango ya kupeleka Kenya mbele. Wao wanafanya tu hii ukora lukumba lukumba. Na unajua pale kwa debate huwezi kuja kusema kitendawili. Bwana utakuja ama ukuje useme tibi? Haiwezekani. Ndio unaona akaingia chini akatoroka. Sikizeni watu wa Kalamba na watu wa Makueni, mimi nasimama hapa mbele yenu. Mimi nataka niwaambie, tafadhali msikubali tuchezeshwe karata ya pata potea na siasa bure. Na mimi nataka niwaambie, sio ya kwamba ati mimi niko na shida na anybody, lakini hatuwezi kukubali kwenda mahali ambapo hakuna mpango. Mimi nimewahi kusupport hii mtu ya kitendawili. Nilisukuma yeye 207, nikamsukuma, lakini siku niligundua ako na shida na mambo ya Mungu. Nikawachana na yeye, nikasema hapana. Nikasema hii mtu hapana. Mnanisikia? Kwa sababu ukisikia mtu anaanza kulalamika wakati kanisa inajengwa, anasema hii pesa yote mnatoa wapi? Kwani alikuwa anataka tufanye nini? Kujenga kanisa iko makosa? Mimi nikapima huyu mtu nikasema hapana. Mimi nimepelekwa Sunday school, mimi ni mshirika wa AIC, siwezi kukubaliana na hii mtu anaamini uganga. Mimi nikatoka. Nikawachia Kalonzo, nikamwambia Kalonzo endelea kusukuma hii mtu. Ama namna gani? Kalonzo naye amepambana na hiyo mtu miaka 10. Si ndio? Juzi, wacha niwaulize. Juzi Kalonzo amemuuliza, my friend, si hata mimi nimekusukuma miaka 10. Si hata wewe rudisha mkono. Akamwambia hapana. Wewe enda fanya interview. Sasa just imagine watu ya Kalamba. Mnanielewa? Yaani mtu umemsaidia 10 years. Mwisho anakuambia sio wewe unakuwa running mate. Kama unataka kuwa running mate enda fanya nini? Interview. Haya, Kalonzo amefika interview. Aha, jina yako Kalonzo Musyoka. Wapi kitambulisho? Umesoma? Wapi makaratasi ya kusoma? Yaani mimi nauliza nyinyi, hiyo ni madharau ama si madharau? Ni madharau hiyo, si madharau? Yaani mtu mwenye amekuunga mkono 10 years, umesahau jina yake, unakuja kumuuliza maswali ati jina yako ni nani? Sio ni mambo ya upuzi sana. Sikizeni watu wa Ukambani, please. Hata ukikuta Kalonzo saa hii nywele imeisha kwa kichwa kwa sababu ya kuhangaishwa na hiyo mtu, amesumbuliwa. Na sio huyo peke yake, alihangaisha Moi karibu apindue serikali yake. Amekuja akahangaisha Kibaki, mara anamuuliza carpet, mara anamuuliza choo, mara anamuuliza nini. Amekuja kukoroga Uhuru wetu huyu. Sisi ndio tulichagua Uhuru. Leo Uhuru amehangaishwa mpaka hajui nani alimpigia kura, nani hajampigia kura. Ni kweli ama si kweli? Ndio huyo Kalonzo ako na matatizo.
Tafadhali munisaidie hii mtu, munisaidie tupeleke nyumbani please. Please, nawaomba. Ndio awache kuhangaisha.